Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema yenye baraka tele ambayo Bwana ametujalia kuonana tena katika hii channel yetu pendwa Gospel Stewards TV. Nikusii kama wewe bado huja subscribe au unafuatilia kwa mara ya kwanza katika hii channel yetu, tunakukaribisha, lakini unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata mafundisho na yale maneno ya Mungu yanayotoka kwetu. Bwana akubariki unapoendelea kufanya hivyo. Lakini siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo litakuwa na kichwa ukilipa kisasi ubaya unaendelea. Unapojilipiza kisasi ubaya unaendelea. Ninamaanisha nini ninapozungumza kulipa kisasi? Kulipa kisasi ni kulipiza mabaya kwa mabaya uliyofanyiwa. Yaani ninasema ninakulipiza kisasi kama wewe ulinikosea, na baada ya mimi kunikosea na mimi ninakuja ninafanyia kitu cha kukuumiza. Kisha anasema sikubali mpaka na mimi nimuumize. Hiyo ndio tunasema kulipa kisasi. Sasa tunapokuwa tunazungumzia kulipa kisasi, ubaya unaendelea. Ngoja tuone neno la Mungu linalotufundisha, alafu baada ya hapo nitakurudia ili tuendelee katika kuona kwa nini hatupaswi kulipa kisasi. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 17 na mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, anasema ubaya hautaondoka nyumbani mwake. Nadhani umeona na unaelewa kuwa unapofanyiwa ubaya, ili uweze kushinda ubaya lazima ufanye wema. Hii sio kama ile mithali za Kiswahili zinasema dawa ya moto ni moto. Hapana, unatakiwa ukifanyiwa ubaya wewe ufanye wema ili ufute ubaya. Ngoja nikupe mfano mmoja rahisi. Chukulia mfano mtu alimuua baba yangu mimi. Na mimi baada ya kuuliwa na baba yangu nikapata maumivu makali ndani. Nikasema kwa sababu baba yangu ameuliwa na huyu mtu, na mimi nitamuua baba ya, yani nasema na mimi nitamuua yeye yule aliyemuua baba yangu, na mimi nikasema nitajilipiza kisasi, nitamuua. Kwa sababu mimi nitaenda kumuua yule, naye yule ni baba wa watoto wengine. Kwa maana wale watoto nitakapomuua mimi baba yao, naingia uadui na wale watoto, wanasema nimemuua baba yao. Kwa ubaya unazidi kuendelea, wale watoto nao wataanza kushambulia watoto wangu, wataanza kuwashambulia tena watoto wale, watoto wale tena watakuja kushambuliana. Kwa mwisho wa siku unakuta ubaya unazidi kuendelea na kuendelea. Kumbe dawa, kama Waswahili wanavyosema, amani haipatikani kwa ncha ya upanga, basi ndio hivyo kuwa kama upanga ulitumika kuleta vita, ukaua watu, hautaki tena kutumika upanga ili amani ipatikane. Badala yake inabidi itumike diplomasia, yatumike maneno mazuri ya kuacha. Kwa tunaposema kulipa, kufanya mabaya hapo, yani kulipa kisasi kunafanya mabaya kuendelea, ndio kwa namna kama hiyo hapo. Kwa sababu neno la Mungu linatufundisha, hata Bwana Yesu mwenyewe alitufundisha, hata alipokuwa msalabani ametufundisha kuwa yeye mwenyewe alikuwa anaonewa, amefanyiwa mambo mabaya, alionekana amekuwa dhaifu, ametendewa mambo ambayo hata hakupaswa kutendewa, lakini pamoja na hayo yote bado yeye aliendelea kuwaombea msamaha wale adui zake. Anajua kabisa wanamkosea, lakini anasema Bwana uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kwa wewe mwenyewe ili upate nguvu ya kusamehe mtu lazima ujifunze kusema hajui alitendalo. Sema hajui alitendalo. Jiwazie moyoni mwako, sema haimpasi kufanya hivi. Ilikuwa haimpasi kufanya hivi kwa sababu amefanya halijui alitendalo. Ukisoma kitabu cha Warumi 12:21 anasema msishindwe na ubaya. Msishindwe na ubaya bali ushindeni ubaya kwa mema. Usikubali rafiki yangu. Ninakusihi usikubali kushindwa na ubaya. Usikubali kushindwa na ubaya. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Hata adui yako. Biblia inatufundisha maadui yako mpende. Unapompenda adui yako unampalia makaa ya moto. Yaani ina maana madhara yake au mambo anayotengeneza mabaya kwa ajili yako hayataweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Unakuwa wewe unafanya wema badala ya kufanya ubaya kwa ubaya. Bwana Yesu alikuja alileta upendo. Na yeye ni upendo, anatupenda wakati wote, anaendelea kusimama na sisi hata tunapokosea, hata tunapotenda mabaya. Unaona kwa nini neno la Mungu linatufundisha tuwe ni watu wa msamaha? Halitufundishi kulipa mabaya kwa mabaya. Kwa sababu anasema mnapowasamehe watu makosa yao, mtakapowasamehe watu makosa yao, ndipo Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa kumbe unapotaka kulipa kisasi, Unapotaka kulipa kisasi kwa mtu mwingine ni kuonyesha kuwa wewe hukosei, au unasema nikikosea na mimi ninataka nifanyiwe kama nilivyomfanyia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, unapotaka wewe kuwa ukikosewa usamehewe, unapotaka wewe kuwa watakapokuwa umefanya mambo mabaya, mtu mwingine akusamehe, asiyashikilie, asikulipie kisasi, basi lazima ukubali kuwasamehe wengine. Na utakuwa unajidanganya mwenyewe rafiki, kama unaweza ukasali ile sala yetu, unasema ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, alafu unahusisha na kipengele kuwa utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, lakini wewe unalipa kisasi, ina maana wewe utakuwa unajidanganya na unamdanganya Mungu. Kwa kama tunavyosema Mungu atusamee kama tunavyowasamehe wengine, hakikisha moyo wako unakuwa wazi. Sijui umekosewa mara ngapi, sijui umefanyiwa jambo gumu kiasi gani, sijui unasema mtumishi wa Mungu hujui alichonifanyia, hujui alivyonidhalilisha. Mimi ninachokijua, neno moja weka moyoni mwako, kwa hajui alitendalo. Kwa sababu hajui alitendalo, basi waweza kumrehemu, waweza kumsamehe. Na msamaha ni kwa ajili ya kwako mwenyewe. Msamaha ni kwa ajili ya kwako mwenyewe, inakusaidia wewe mwenyewe. Ndio maana Mungu anasema anatusamehe makosa yetu, anatusamehe maovu yetu kwa ajili ya kwake mwenyewe. Kwa sababu unaposamehe unakuwa na furaha, unaposamehe unakuwa na amani, unaposamehe unapata nguvu, unaposamehe unatiwa nguvu mpya ya kuendelea. Lakini usiposamehe unakuwa unambeba mtu moyoni, yaani unapewa kazi isiyo na mshahara ya kubeba mtu moyoni. Hiyo ni kazi ambayo ni hasara kabisa. Bora ukaacha, ukakubali, ukaachilia kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Haijalishi alikuahidi atakuoa, lakini alikuchezea akaondoka. Haijalishi alikuahidi, alisema sijui nini, hata kuacha na amekuacha peke yako. Usiumie, mtazame Bwana, mtazame Bwana, aweza kafanya njia nyingine. Tumaini neno ninalokuambia, hili ni neno la Mungu, ni hakika na kweli. Bwana aweza akakufanyia njia nyingine. Usimlipe kisasi, usitafute namna ya kulipa mabaya. Mungu anasema kisasi ni juu ya kwake. Usihangaike na watu wanaokutesa. Mungu mwenyewe ndio anayewalipa. Mungu mwenyewe ndio atakayekulipia kisasi. Unajua kuna muda mwingine watu wengine wamechukua adhabu za kulipa kisasi kwa watu ambazo zingine zimekuwa ni kubwa zaidi ya vile Mungu ambavyo alikuwa anataka kufanya. Lakini wengine wamekuwa wamefanya kidogo, wenyewe wamejiridhisha mioyo yao, wanaona mimi hapa nimemsamehe, nimefanya hiki, labda nimemkomesha, lakini kumbe Mungu alitaka kumwadhibu zaidi, au Mungu alitaka amwache. Wewe umeenda umemwadhibu mpaka umefanyaje? Umemuua. Pengine ukaenda ukampiga, ukafanyaje, ukamfanyia hivi, ukamwekea sijui dawa, ukamfanyia nini. Mwisho wa siku unakuta ukamfanyia ubaya kupitiliza, au ukamfanyia kidogo na vile alivyokuwa anastahili, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Yeye analipa watu sawa sawa na haki yake, anahukumu watu sawa sawa na matendo yao. Kwa usiwe mwepesi wa kulipa kisasi, mtazame Bwana atakulipia, na yeye kwa kuwa ni wa haki anaweza kusimamisha haki yake. Bwana akubariki kwa kufuatilia somo hili, na Bwana akupe neema ya kujifunza na kutokuwa mtu wa kulipa kisasi, na uwe mtu ambaye umejaa imani ukimtegemea Bwana, kwa Bwana atakuwa msaada wako, na hakika kama alivyosema kwenye neno lake atakutetea. Unaweza ukamwalika na jirani yako na rafiki, unaweza ukaendelea kucomment ulichojifunza kutokana na ujumbe huu, ili tuendelee kushirikiana pamoja kama familia moja ya Gospel Stewards. Mungu akubariki sana, nitakuombea alafu ninakuacha. Bwana Yesu, mtunze mtumishi wako huyu, muinue, muwezeshe, mpe imani, muwezeshe Bwana kufungua moyo wake kuachilia yale ambayo yalikuwa yameshika moyoni mwake. Mwingine amekuwa na hasira mpaka anapata pressure, anapata magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, huo uchungu ninatangaza tangu saa hii, ninatamka kwa jina la Yesu, kama vile nta iyeyukavyo mbele ya moto, nami ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, huo uchungu uliokuwa moyoni mwake, ugumu wa kushindwa kusamehe ukayeyuke tangu saa hii, kama uzi wa buibui unapokuwa unapita kwenye moto na kukatika, nami ninatamka saa hii awekwe huru, awe huru, asamehe, awe mbali na dhambi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Amen. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Usiache kuendelea kufuatilia program zetu hapa Gospel Stewards TV. Umebarikiwa. Shalom.